Shukuru ndugu yetu mwakilishi wa PBZ. Tunashukuru sana. Tunashukuru kwa kuiwezesha ligi ya Zanzibar kuwa na heshima. Umeanza wewe, umekuwa jasiri kuingia. Hata sisi kule mwanzoni watu walikuwa hawataki kuingia, lakini baada ya hao walioingia sasa hivi kila mtu anataka. Wengine wanakuja kwa kitu tunaita ambush market ambayo hairuhusiwi kwenye mpira. Labda kakaangu dokta, weka kanuni za kuwalinda wadhamini wako, mlinde PBZ. PBZ ameingia kwenye ligi ya Zanzibar, hamna mtu yote ambaye alikuwa anaitaka. Lakini baada ya muda kuna benki zitachukua, zitapiga picha na wachezaji, zitaingia mikataba, inaambiwa hii ni ya wachezaji, wachezaji watakufa maskini. Lakini PBZ kabla hajaingia nyinyi mlikuwa wapi? Lakini je, mnakuja kumsumbua PBZ au NBC? Je, wewe utaruhusu mchezaji wako anayevaa SportPesa akaingia mkataba wa kibinafsi na Mnet, MBet? Au MBet utaruhusu mchezaji wako akaingia mkataba na SportPesa? Mtalikubali hilo? Tunaomba Federation tuheshimiwe na ambao wanatuletea heshima kwenye mpira wetu. Nazungumza hivyo kwa sababu sijapata nafasi ya kuzungumza, lakini pia kwa kuona huu msaada ambao PBZ wamefanya kwa ligi ya Zanzibar. Sisi tumehangaika sana kuwatafuta hawa watu mpaka wanakuja kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tuwalinde. Kujilinganisha na Ulaya, sijui Ulaya wanafanya hivi wanafanya vipi, sisi ndio tunaanza, hatujui huko nyuma wao walianza wapi Ulaya. Kwa hiyo tuangalie la kwetu sisi hapa. Nimezungumza hii kwa hisia sana kwa sababu tunatakiwa tuwalinde wanaotupa hela, tuwalinde ili wengine waje. Lakini sasa hivi huyu aliyeingia hapa ana washindani wake, kishaingia washindani wake wasubiri muda mkataba wake umeisha, washindane naye, waingize mzigo zaidi ya huu ambao ameuleta yeye, wataruhusiwa. Mimi nitasaidiana na ndugu yangu kaka yangu Dr. Jabiri kuhakikisha kwamba tunawalinda wanaokuja kwenye mpira wetu. Nashukuru sana kwa mkurugenzi wa Rock Media. Sisi ni wasikivu, tumechukua na tunakwambia hizo hela zako tutazichukua, tunarudi sisi tutakaa tuangalie. Tuna kalenda ngumu sana. Kuna na kombe la Mapinduzi. Sasa hivi sisi toka uongozi wetu umeingia, tunashiriki mashindano yote ya kimataifa. Sio tunashiriki kwa sababu tumealikwa, tunashiriki kwa sababu tuna qualify kushiriki. Lakini pia timu zetu zimekuwa na majukumu makubwa sana na wachezaji hawapumziki. Ukiangalia tumemaliza ligi, tukaenda kwenye kombe la FA, tukaenda kwenye ngao ya jamii, tumerudi, tumeanza ligi, wachezaji wameenda timu ya taifa, tuna assignment za timu zetu kwenye mashindano ya kafu. Zote hizo ni kalenda ambazo zinatubana, lakini lazima tufanye kombe la Muungano. Tutafanya kwa jinsi gani? Ni sisi Federation tutakaa tuangalie kwamba tutacheza kwa jinsi gani ili tuweze kukizi kiu ya wengi. Kombe la Muungano tuliliacha kwa sababu ligi ya Zanzibar ilipata heshima wawakilishi wake kwamba wakawa wanashiriki moja kwa moja mashindano ya Afrika. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tunaifanya ligi ya Muungano kwa ugumu, haina mdhamini, lakini pia na kalenda ilikuwa inatubana, kwa hiyo ndio maana tuliacha. Tukawa tunaendelea na kombe la Mapinduzi ambayo lilianza katikati hapo baada ya kufa kombe la Muungano.
Na Mapinduzi sisi kule bara tunaipa heshima. Ukiangalia kwenye kalenda yetu Mapinduzi tumeacha blank, hamna, ili timu zije zishiriki Mapinduzi huku. Lakini kwa sababu ya takwa la kibiashara, takwa la kisiasa, kwa sababu ni vizuri tuuenzi muungano wetu, lakini pia kuwakumbusha wenzetu. Zamani kulikuwa na kombe la muungano unafanyika Mufindi, mwenyekiti wake yule sasa hivi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Iringa. Lilikuwa nalo na hamasa yake, lakini pia nalo halipo. Kwa hiyo kuna haja kabisa ya kuwa na kombe la muungano. Tutaomba sapoti kutoka serikali zetu, serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tutajitahidi na hilo wazo wako tupate na wadhamini wengine zaidi, kwa sababu sio zawadi tu, tunahitaji pia gharama ya timu kuja hapa au kwenda mkoani kama ilivyokuwa inachezwa zamani home and away. Kwa hiyo yote hayo ni ya kuangalia, lakini kuna usimamizi, lakini pia lazima pia tuzungumze aidha ni nani ZBC au TBC au Azam, tuangalie nao wataipa coverage vipi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tumelichukua hili, nadhani tutalifanyia kazi hata kabla, na ikiwezekana kama tutakuwa katika utaratibu mzuri, tutaangalia ikiwezekana hata kabla ya sherehe za muungano mwaka huu yao mashindano yao yamefanyika. Jinsi gani yatafanyika ni sisi tutaleta proposal na tutaileta kwenu serikalini ili tuweze kutoa go ahead na kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wameleta chachu kwa kuanza kutoa hela.